I don't think if it's right for a president to sell the airport or any property that is a public asset, I wouldn't advise Ruto to sell the airport or rather things that belong to the country. That's no right.
Wagwande wagwande.
Wagwan wagwan.
Ya. Karibu sana.
Ehe, kama kawaida mnajua hapa ni wapi.
Kama kawaida. Hapa ni tRUEmax Ke. Place utapata vitu moto, uondo, kila ya.
Uondo. Kila kitu ina trend hapa hivi, si ndio? So kumekuwa na this issue, mnakumbuka huyu msee mwenye ametakanga kununua airport ya Kenya.
Yes, ugaidi.
Sasa ni gaidi.
Unajua mtu kama takikani kwao inamaanisha ni gaidi. Huwezi takikana kwenyu kama wewe si mtu mbaya.
Yani So guys, tunaongelea about Adani. Si ndio? Tunaongelea about Adani. So recently tumekuwa na hiyo cases zake hapa hivi zenye imekuwa Ruto anataka kumuuzia airport.
Yeah.
Wakakuwa ati wana Ruto anasemaje hauzi airport, sijui wanataka tu wakuje wa renovate hizo mastori. Akajitetea vile anaweza jitetea. Lakini Wakenya ni nani? Information.
Inapatikananga kila wakati.
Information iko. Kwa hivyo kuna information yenye tulipata, kuna zile ma clips zilileak za audio, ikakuwa ni vile anadai deni na hizo mastori zingine.
Yeah.
Sasa leo tuko na another news kuhusiana na history ya Adani. Mnajua president wa US na sasa ni nani?
Obvious, kichwa kubwa.
Yeah?
Mmoja tu, hakuna kichwa kubwa mwingine prezo hii dunia mzima.
Tunaongelea about Trump mwenyewe.
Trump mwenyewe.
Unaona? So Trump kuna information yenye aliweza kuput across. Kuna hii video yenye aliweza kusema hakuna siku ataja support Ruto kuuza airport ya Kenya.
By the way, that's a good thing Kenya. Hiyo ndio kitu cha maana kutoka apiganie prezo ashaisema.
Kitu ya maana.
Hiyo ndio kitu cha maana. Unaona? So unapata kama president wa US anasema nini JK haifai kuuzwa, inamaanisha anajua kenye anasema.
Ndio hivyo.
Cause first of all JKIA ni Kenya. Unaona?
Kenya ni Kenya.
JKIA ni Kenya. So ukiuza JKIA ni kama umeuza Kenya mzima.
So in short msee anataka atuuze ama ni nini?
Unaona? But wajua first wajua nani mwenye anamsukuma, mimi najua tu ni mtu mmoja na mimi sitaogopa kusema. Baba, juu baba ndiye ana support Adani na hata nienda alimleta.
Ama kuna vile baba alipewa kakitu.
Unapata? Baba ana support Adani because first yeye ndio aliintroduce Adani kwa Ruto.
So huyu mzae amekuwa kitupima.
Mzae anajua ako kichele, hapo kuna kichele. So ikikatiliwa hatapata ka kitu.
So guys, lakini God ni mgreat kwa sababu saa hii Adani ni wanted criminal.
Unaget? US government in New York.
New York. Anatakikana pale, US government inamtaka sana.
Yeah.
Saa hii ako mafichoni, amejificha.
Kama kwao walijaribu hii nasikia sijui fraud sijui whatever.
Amechajiwa na several fraud cases.
Yeah.
Inamaanisha ako na money laundry, ako na vitu kadhaa hapo hivyo.
Yani ni cartel. Hivyo nilikuwa nasema.
Na ni mwizi mkubwa sana by the way. Kwa hivyo anaenda pale hivyo kwa kila, anaenda kwa hizi manchi zingine, anajaribu kuwaibia vitu zao.
Kwa ibia ibia. So unajua tu Wahindi hiyo tabia yao ni moja tu. Wahindi kwa hivyo.
Lakini alipata Wakenya Wakenya ni akina nani? Wakenya wanajua kutafuta information bana.
Yeah.
Unajaribu kutudanganya, tunakuchambua vile inafaa.
Na wajua Kenya ndo wanasemanga Kenya ndo watu wanakuanga idle sana. So kwa hii mtandao message inapasiwa kupasiwa.
Ndio hivyo. So history ya Adani nataka kwanza muelewe kwanza huu msee hakuna siku yenye sasa Wakenya tutasupport Ruto kumpea hata kumpatia, wacha hivyo, hata kukaribia hiyo airport.
Cause kama umeona kama like alikuwa like vile alikuwa anataka ati India itoe ma investor wa US ku India.
Yeah.
Abaki yeye ndio kusema. Wajua US people wameinvest sana India. Unapata. So Adani alikuwa na plan ya akiwa na power pale India anaweza kuwa na uwezo wa kubonga na senator ma investor watoke. Na hii ndio plan yenye ako nayo Kenya.
Ndio hivyo.
Though that's why
Ndio abaki anarudi Kenya.
hata ukifuatilia hiyo story, hiyo ndio maana unapata Ruto alipandisha vitu cause Adani ijaanza sahi. Adani imeanza like 2 years back, but ni kitu yenye sasa ndio sasa imechipuka, kila mtu anano. Una get?
So the idea, unakumbuka wakati yenye tax ilipanda, makampuni zikafunga.
Ehe.
That was the idea of tax ipande, makampuni washindwe kulipa tax, wahepe, Adani achukue iende akuwe the main, akuwe ndio the biggest investor in Kenya.
Makampuni zifunge, Adani achukue.
Unaget? Hiyo ndio the plan yenye ilikuwa, cause place amekanyaga anatakanga yeye ndiye akuwe recognized kama kingpin wa kuinvest kwa makampuni. Unaget?
Ndio hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo US authorities issues arrest warrant for Adani. Umse place yote tunamuona hata kama ni Kenya.
Mi akikuja hapa mi namuarrest.
Teke teke. Teke teke.
Wajua kuarrest ya mgeto jua ni gani? Unatembea kimandazi unapewa, unapigwa chai.
Viding, chai.
Ah, unapigwa chai, yani shingo unafinywa shingo na nyuma unanyongwa kumuarrest.
Vitu zako zote zinaenda. Unaarestiwa vile inafaa.
Unamuarrest vile inafaa.
Ushaona vile huyu hajai experience vile arrest ya Wakenya inakuaga hawa.
Anaambiwanga kuja ona pitia chuo mkaribu ofisi.
So guys, sahi Ruto ako in deep, ako kwa stress mingi kwa sababu Adani anataka do yake.
Yeah,
Sahi ndio yeye arrest warrant imekuwa issued, anatafutwa kama mnyama.
Na do yake ujua Ruto ashapiga nao sherehe.
Ai, do yake Ruto alipiga nao sherehe kitambo.
Ana hiyo pesa. Piga nao sherehe. Alafu unajua kama like ukiona gava sasa imechanganyikiwa koza unasikia mara Ruto anasema ati JKIA iuzwi, ni renovate, ni kurenovate tu.
Kidogo kidogo Mudavadi, ma DVD.
But hii side kina Mudavadi wakina Mudavadi wanasema JKIA haiuzwi na kuna kitu kingine inafanyika JKIA.
Kwa hivyo hawa wasee ni kama wamechanganyikiwa wote.
Unaget? Hii gava hao watu wamechanganyikiwa, wanashindwa sasa ni kama wachanganyikiwa wanasema tuuze tusiuze. Na tukiuza tutaambia aje watu?
Sasa tuamini nani?
Unaona? Na tusipouza tutaambia nini aje Adani na pesa yake tushabuy nayo tissue. Unaona?
Baadhi pesa yake mimi naweza sema tu wenyewe wewe hesabu tu iliisha. Hii ilishaisha hii.
Akubali tu kupigwa polo.
Uliambiwa, unajua Wakenya wakipublish vitu watu wanasemanga ni uongo. Uliambiwa the biggest con man.
In Kenya.
The biggest con man. Mtu usiwahi amini. Mtu mwenye ni muongo. Amejaza uongo ndoo.
Baadaye unaweza pata president wetu ni wash wash mkubwa. Kwa sababu jambo mwenye atakuongelesha vitu, atakuongelesha makiswahili zingine hakuna, kidogo kidogo umempea 10 million, hata hujui umempea aje.
Sasa alienda ame brainwash huyu mzee, ame brainwash Adani, Adani amempatia do. Sasa unaona Adani analilia kwa choo.
Wajua ile design yenyewe. Chiki Adani, unajua
Ile JKIA sasa sishakuwa yako.
unajua mimi sasa mimi ndio kingpin Kenya. So unajua mimi ndo naown Kenya sasa, mimi ndo prezo. So mimi nikiwaambia kitu wao watakubali. Wafanya aje? Wewe si nipe tu 10 billion alafu tutaongea baadaye.
Tuongee baadaye.
Hiyo 10 billion, 10 billion hiyo Kenya tutadai tutanini, alafu unajua so na first before nipe 10 billion, so nirushie 5 million kwanza nikunywe nao chai kwanza.
Kenya utadai wewe usijali.
Wajua mimi napiganga deal zingine legit legit, kali kali zingine deadly deadly.
Vitu deadly deadly.
Mi si mtu wash wash. JK itakuwa yako wallahi, mimi sikuamini.
Yeah. Mimi hata ukitaka wa State House saa hii, mimi nakuuzia.
Hata ukitaka nakuuzia. Nakuuzia State House. Hata ukitaka nikuuzie plus wa Kenya.
Nitakuuzia wote.
Nitakuuzia wote. Bora mimi bora mu first ya kuongoja president ndo muongee vizuri, mrudishie 10 million kwanza ya kuongea.
Kuna kitu yenye Adani aling'orwa. Aliuziwa Wakenya.
Aliuziwa wa Kenya.
Sasa Wakenya wamemwamulia.
Ana deal na yeye accordingly. Accordingly. Unaona? Labda kuje hapo, labda kuje ambie wa Kenya kila Mkenya every month kuna do atakuwa anapata.
Hiyo hata kubali.
Hiyo na tutasema ni sawa. Juu hata itusaidie hata tujaipanda ndege.
Bro, lakini ati ukuje tu uchukue tu JKIA tu hivyo.
Hapana. Ah.
Ndugu yangu naota.
Akatuambia every month example ikuwe contract yake ni for like 30 years.
Kila mtu ka soso 30 years.
Akisema every month kila mtu 20K. Everybody 20.
Huyu mtu ako na pesa, kama nataka kununua JKIA every month kaso.
Hakuna do. Kama si hapo kwa si tuko sawa.
Kaso ni pesa kidogo kwake.
Hata kipenda chukue plus na Na hiyo barabara iko kwa hiyo JKIA yote.
JKIA yote. Haina shida.
Haina shida.
Tutampatia hata Wilson.
Ndio hiyo, hata tutapeleka nyongeza.
Unaona? So we changamka tu, ukichangamka vizuri unapata.
Tunamwambia buy one get one free.
Lakini kama hujatu convince,
Ah, juu tumezoea usoto imetuzoea kabla sisi tuzoee usoto.
unajua saa hii, unajua kwa nini Slim Possible ilitolewa? Kwa sababu Ruto ndio stress. Ruto anafanya watu wana slim.
Ndio hiyo sasa.
Utaona aje na Ruto wako?
Utazaa aje na Ruto wako? Utapeana aje mimba?
Haiwezi. Aje.
Unatumia kundiko tatu the same time.
Unafikiria tu hivi Ruto, haiwezi.
Aya, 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 aya. Kitanda ni moto.
Haiwezi. Inabidi utoke hapo.
Kitanda ni moto. So huyu Adani, in fact, Ruto anafaa kuwa kwetu mjanja. Aambie tu Raila aache ufala.
Na hii story.
Wakatae story na hii story ishe.
So unajua kuna zile tu rumors, Adani alikuwa anataka ile ofisi ya CIA. So akaenda akabribe wase huko. So wale US machineries kuangalia, wakaona wale maguru wakuangalia, wakaona huyu msee amezoea. Hawezi ingia Kenya,
Anaingia kwa bedroom.
anaingia Kenya anachukua airport. Tena anataka kuja huko hawezi tutesa hivyo. Huyu msee tunamblock.
Yani yeye plan yake ni ya take over.
So in short anataka kuwa the next Gaddafi.
Yeah, anataka like unajua hivyo ndio kidogo kidogo mtu anataking government kidogo kidogo.
Ndio hivyo.
Unastukia yeye ndio amekuja ka take over, yeye ndio preso. Na anasema anamwambia I'm the president for eternity hadi nikufe.
Anakuambia sasa ndio hizi vitu zikuwe zenyu, lazima niwaongoze.
Alafu na ujinga ni
Lakini wacha kwambia Adani akaweza chukua ati yeye president wa Kenya, atakufa na siku ya pili.
obvious.
Ile stress iko hii Kenya.
Kwanza kutoka tu nje ya gate hapo kwa State House mawe.
Huyu anafikiria anaweza sana maandamano.
Wapi?
Itaenda tu siku ya kwanza, day 2, day 3, huyu hayuko.
Labda ame.
Huyu hayuko.
Yes.
Haizani na Wakenya.
So Adani wanted,
Is a big thug.
pesa inamsumbua.
Yeye ni criminal. Si yeye ni criminal sahi.
Pesa inamsumbua.
Guys, all in all tunashukuru sana US government kwa kututolea hii shida.
Aha, kuingilia.
Kwa sababu hii shida ilikuwa inatupeleka mbio.
Ah, wajua US pia wanaona hii mafuta inaenda bana.
Kichele.
Kichele inapotea. Wewe, hii kichele bwana. Watu wanaangalia kichele.
Wote wana.
Anaona bwana US nasema ojue Kenya inatoa kichele pesa ngapi wewe? Ojue kichele huko ni wewe.
Wacha hiyo mchezo. So guys,
Huko tunachukua mafuta yao tunawauzia. Kichele ndo.
tukutane kwa the next episode manze. Acha tusemeaje? Adani akipatikana, wewe ukimwona mahali popote, kuna numbers tunaweka hapo kwa screen. Ukimwona tu hapo wewe to reach out, sisi nayo arrested.
Arrested.
Ama vipi?
Obvious.
Let's meet in a few.
Ah, sidomchi hapo.
tRUEMax in the building.
Ndio hiyo.